وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. فيقول المؤلف رحمه الله تعالى: قال: ولهما عن سهل بن سعد رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Ndio tunaanzia hapo eh? Si ndio? Naam, kwa sababu tulimaliza hadithi ya Ibn Abbas pindi alipotumwa Muadh ibn Jabal ila al-Yaman, na sasa tutaanzia hadithi hiyo ifuatayo insha Allah. Qala walahuma, yani walilbukhari wa Muslim, eh? Na wana Bukhari na Muslim, an Sahl ibn Sa'd, kutoka kwa Sahl ibn Sa'd radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala yawma Khaybara, kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema siku ya vita vya Khaybara. Sahl ibn Sa'd jina lake kwa ukamilifu wake au kwa ikhtisar yake ni Sahl ibn Sa'd ibn Malik al-Khazraji, ni Sahl ibn Sa'd ibn Malik al-Khazraji al-Ansari as-Sa'idi. Huyo ndio yule Sahl ibn Sa'd as-Sa'idi, ndio naam, maarufu Sahl ibn Sa'd as-Sa'idi, lakini ni Sahl ibn Malik, Sahl ibn Sa'd ibn Malik ni Mkhazraji, al-Khazraji al-Ansari, kunyatuhu Abul Abbas, kunyatuhu Abul Abbas radhiyallahu ta'ala anhu, na daraja yake min sighari sahaba, yani ni watoto wa masahaba. Huyo baba yake Saad ibn Malik ni maarufu sahaba, kwa ni katika sigharu sahaba, abuhu sahabi. Na wanasema ahlul ilm wakimuelezea Sahl ibn Sa'd ni akhiru man mata bil Madina min as-sahaba, sahaba wa mwisho aliyekufa Madina ni Sahl ibn Sa'd, akhir man mata bil Madina min as-sahaba, masahaba wa mwisho waliokufa Madina basi ni Sahl ibn Sa'd. Na Sahl ibn Sa'd wakad jawaza al-mi'a, ni min al-muammarin. Muammarin ni wale watu ambao waliishi miaka 100 na zaidi, kwa walifika miaka 100. Ukiacha Anas ibn Malik, mwingine ni huyu Sahl ibn Sa'd as-Sa'idi. Tuko pamoja? Qala anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala yawma Khaybara, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema siku ya vita vya Khaybara. Khaybara ni madinatun mahsuna, Khaybara ni madinatun mahsunatun ala shimali almadina, madinatun mahsunatun ala shamali almadina, ni mji ambao ulikuwa una ngome ambao ulikuwa katika upande wa kaskazini mwa Madina. Upande wa kaskazini mwa Madina kulikuwa na mji unaitwa Khaybara, kana yaskunu hal yahud, Mayahudi walikuwa wanakaa hapo. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda kupigana vita vya Khaybara na Mayahudi. Mtume alayhi salatu wassalam alikwenda kupigana vita vya Khaybara na Mayahudi, na Khaybara yenyewe ni mji ambao uko ndani ya upande wa kaskazini mwa mji wa Madina. Lakini vita hivi, vita vya Khaybara vilitokea mwaka gani? Kuna khilafu baina ahli alilm, kuna khilafu baina ahli alilm, lakini jamahir, au kuna khilafu baina ahli siyari wa tarikh, watu wa sira na tarikh wametofautiana vita vya Khaybara vilitokea mwaka gani, lakini kauli ya jamahir, kauli ya jumhur katika watu wa sira na tarikh kwamba vilitokea mwaka wa 7 Hijria, mwaka wa 7 Hijria. Na kaulu rajih ni kwamba ilitokea mwaka wa 7 Hijria katika mwezi wa Muharram, mwaka wa 7 Hijria katika mwezi wa Al-Muharram, mwezi wa Muharram. Hiyo ndio kauli ya jamahir min al-muarrikhin. Tumeelewana? Jamhuri ya watu wa tarikh, na ndio kauli ambayo ameitia nguvu al-Imamu Malik wal-Imamu Az-Zuhri wal-Imamu Ibn Kathir na al-Imamu Ibn Kathir wa ghairu haula. Tuko pamoja jamaa? Naam.
Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Fayaqulu almuallif rahimahullahu ta'ala, taa nyingine hii hapa, chukua taa. Fayaqulu almuallif rahimahullahu ta'ala, katika darsa ya juzi tuliongelea masala mengi yanayohusiana na zaka, Watawalna fi dhalika. Sasa sijui kama tulifahamika au darsa ilikuwa ni kubwa zaidi. Allah yaini insha Allah. Qala walahuma an Sahl ibn Sa'di radhiyallahu ta'ala anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala. Ndio tunaanzia hapo, Si ndio? Naam, kwa sababu tulimaliza hadithi ya Ibn Abbas pindi alipotumwa Muadh ibn Jabal ila al-Yaman, na sasa tutaanzia hadithi hiyo ifuatayo insha Allah. Qala walahuma, yani walil-Bukhari wa Muslim, na wana Bukhari na Muslim, an Sahl ibn Sa'd, kutoka kwa Sahl ibn Sa'd radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala yawma Khaybara, kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema siku ya vita vya Khaybara. Sahl ibn Sa'd jina lake kwa ukamilifu wake au kwa ikhtisar yake ni Sahl ibn Sa'd ibn Malik al-Khazraji, ni Sahl ibn Sa'd ibn Malik al-Khazraji al-Ansari as-Sa'idi. Huyo ndio yule Sahl ibn Sa'd as-Sa'idi, ndio? Naam, maarufu Sahl ibn Sa'd as-Sa'idi. Lakini ni Sahl ibn Malik, Sahl ibn Sa'd ibn Malik ni Mkhazraji, al-Khazraji al-Ansari, kunyatuhu Abul Abbas, kunyatuhu Abul Abbas radhiyallahu ta'ala anhu. Na daraja yake min sighari sahaba, yani ni watoto wa masahaba. Huyo baba yake Sa'd ibn Malik ni maarufu sahaba, kwa ni katika sigharu sahaba, abuhu sahabi. Na wanasema ahlul ilm wakimuelezea Sahl ibn Sa'd ni akhiru man mata bil Madina min as-sahaba, sahaba wa mwisho aliyekufa Madina ni Sahl ibn Sa'd, akhir man mata bil Madina min as-sahaba, masahaba wa mwisho waliokufa Madina basi ni Sahl ibn Sa'd. Na Sahl ibn Sa'd wakad jawaza al-mi'a, ni min al-muammarin. Muammarin ni wale watu ambao waliishi miaka 100 na zaidi, kwa walifika miaka 100. Ukiacha Anas ibn Malik, mwingine ni huyu Sahl ibn Sa'd as-Sa'idi. Tuko pamoja? Qala anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala yawma Khaybara, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema siku ya vita vya Khaybara. Khaybara ni madinatun mahsuna, Khaybara ni madinatun mahsunatun ala shimali almadina, madinatun mahsunatun ala shamali almadina, ni mji ambao ulikuwa una ngome ambao ulikuwa katika upande wa kaskazini mwa Madina. Upande wa kaskazini mwa Madina kulikuwa na mji unaitwa Khaybara, kana yaskunu hal yahud, Mayahudi walikuwa wanakaa hapo. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda kupigana vita vya Khaybara na Mayahudi. Mtume alayhi salatu wassalam alikwenda kupigana vita vya Khaybara na Mayahudi. Na Khaybara yenyewe ni mji ambao uko ndani ya upande wa kaskazini mwa mji wa Madina. Lakini vita hivi, vita vya Khaybara vilitokea mwaka gani? Kuna khilafu baina ahli alilm, kuna khilafu baina ahli alilm, lakini jamahir au kuna khilafu baina ahli siyari wa tarikh, watu wa sira na tarikh wametofautiana vita vya Khaybara vilitokea mwaka gani, lakini kauli ya jamahir, kauli ya jumhur katika watu wa sira na tarikh kwamba vilitokea mwaka wa 7 Hijria, mwaka wa 7 Hijria. Na kaulu rajih ni kwamba ilitokea mwaka wa 7 Hijria katika mwezi wa Muharram, mwaka wa 7 Hijria Katika mwezi wa Al-Muharram, mwezi wa Muharram. Hiyo ndio kauli ya jamahir min almuarrikhin. Tumeelewana? Jamhuri ya watu wa tarikh, na ndio kauli ambayo ameitia nguvu al-Imamu Malik wal-Imamu Az-Zuhri wal-Imamu Ibn Kathir na al-Imamu Ibn Kathir wa ghairu haula. Tuko pamoja jamaa? Naam. Sheikh Haji, umeme umeisha, umekatika? Ah, hauna nguvu. Tumeelewana. Kwa hiyo vita vya Khaibara kuna khilafu vitokea mwaka gani, lakini arrajih ni mwaka wa saba. Na mwezi gani pia tunasema arrajih ni mwezi wa Muharram. Ni kauli ya linani? Al-Imamu Ibn Ishaq, Al-Imamu Ibn Ishaq, na ameitia nguvu al-Imamu Malik na al-Imamu Az-Zuhri wal-Imamu Ibn Kathir fi al-Bidayati wan-Nihaya na wasiokuwa hao. Qala, alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la u'tiyanna arrayata ghadan rajulan yuhibbu Allaha wa rasulahu wa yuhibbuhu Allahu wa rasuluhu. Ndio eh? Kesho nitampa bendera ya kuongoza hivi vita mtu. La u'tiyanna arrayata, nitampa bendera, bendera ile ambayo inakamatwa na qaid, inakamatwa na yule kiongozi wale mapambano. Bendera ile nitampa ghadan, kesho, rajulan, mtu ambaye yuhibbu Allaha wa rasulahu wa yuhibbuhu Allahu wa rasuluhu. Wanasema ahlul ilm, neno hili la u'tiyanna fihi thalathu muakkidat, maneno haya yanametiwa nguvu katika sura tatu. Kuna taakidi tatu. Taakidi ya kwanza ni alqasamu almahdhuf, kuna kiapo ambacho kimeondoshwa, takdiri yake wallahi la u'tiyanna. Sawa. Mtume sala sallam aliposema la u'tiyanna, kuna alqasam almahdhuf, takdiri yake wallahi moja, inakuja lamu inakuja. Kwa kuna alqasam ambayo imeondoshwa wallahi. Pili ni hiyo lamu, kwa sababu maneno hayo la u'tiyanna au la u'ti, lamu inaitwa lamu alqasam. La tarawunna aljahim, eh? La tarawunna aljahim, ile lamu inaitwa lamu alqasam. Hiyo ni taukidi ya pili. Ya kwanza ni alqasamu almahdhuf, ya pili lamu alqasam, ya tatu nunu at-taukid ya mwisho, kwa sababu asli ya fi'li ilikuwa la u'ti, ilikuwa u'ti u'ti, lakini imetiwa lamu ya taakid ikawa la u'ti, alafu ikatiwa nuni ya taukidi ikawa la u'tiyanna. Kwa kuna alqasamu almahdhuf. Qala la u'tiyanna ghadan. Ghadan yuradu bihi alyawm alladhi ba'da yawmika, alyawm alladhi ba'da yawmika, siku itakayofuata baada ya siku yako ya leo. Maana yake ni kesho, ndio? Naam. Kwa ghadan ni kesho, na bukra? Naam, bukra ni asubuhi. Bukra bukra bukratan wa asila, ndo maana yake asubuhi na jioni. Bukra pia inatumika, yani ghadan ni kesho mchana, wa bukra ni kesho asubuhi. Sawa. Kwa ghadan yuradu bihi alyawm alladhi ba'da yawmika, wal ams alyawm alladhi qabla yawmika. Bukra alyawm alladhi ba'da yawmik, yani kesho, wal ams alyawm alladhi qabla yawmika, yani jana. Sawa. Qala rajulan yuhibbu Allaha wa rasulahu wa yuhibbuhu Allahu wa rasuluhu. Hapa wanasema athbata almahabba min janibain. Mtume sallallahu alaihi wasallam amethibitisha mapenzi katika mafungu mawili, katika pande mbili. Yani amethibitisha alabdu lahu mahabba wallahu tabaraka wa taala lahu mahabba, kwamba Allah tabaraka wa taala anapenda na kupendwa. Kuna waja ambao wanampenda Allah subhanahu wa ta'ala na kuna waja ambao Allah anawapenda. Na ahlusunnati wal jamaa yaqulun, wanasema almahabba sifatun thabitatun lillahi subhanahu wa ta'ala.
Sifa ya mahaba kwamba Allah anapenda ni sifa thabita bilkitabi wassunna walijma', bilkitabi wassunna walijma'. Kitabu ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayuha alladhina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna. Aya ya Qur'ani hiyo. Na inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffa, ndio inna Allaha yuhibbu tawwabin. Kwa hiyo ni sifatun thabita bilkitabi na sunna, ni kama hadithi hii. Wa alayhi ijma'u ahlul ilm, na ahlul ilm wamefanya ijma', tofauti na ahlul bid'a, tofauti na ahlu albid'a ambao wanasema Allah hasifiki na mapenzi, yani Allah hapendi, kwa sababu mapenzi maana yake ni mayalani alqalb ila shay'in wa mahabbati, ni moyo ni kuelekea kwa moyo. Kwa tukisema Allah ana mapenzi, itabidi tumthibitishie moyo kwanza. Wanaambiwa hiyo tafsiri yenu ya mapenzi kwamba ni mayalani alqalb, hiyo ni mapenzi kwa nisba ya makhluq, ndio sijui. Kwani Allah moyo nao au hana? Allah ana moyo au hana? Naam?
Hatuwezi kusema kwa sababu
Kwa hiyo hadha min la yuthbat hadha. Allah subhanahu wa ta'ala hajawahi kusema hata sehemu moja, wala Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa ni jambo ambalo sisi hatuwezi kulithibitisha kwa sababu hadhihi sifat tawqifia, ndio Ana masikio, ana masikio Allah subhanahu wa ta'ala. Naam.
Pia hatuwezi kumthibitishia.
Ha? Kwa hiyo masikio huwezi kumthibitishia Allah tabaraka wa taala kwa sababu la tuqas hadhihi sifat. Hadhihi sifat laysat qiyasiyya.
هل هناك فرق بين النفس والقلب؟
Ha? Ha?
هناك فرق بين النفس والقلب؟
Kuna tofauti baina ya nafsi na moyo. Akidi kuna nafsi na kuna tofauti baina ya nafsi na moyo. Taib, darasa yake itakuwa ndefu, pengine tutatoa katika maudhui, lakini katika upande wa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala ni tawqifia. Tunasema kilichoandikwa ndani ya kitabu au sunna sahiha, ndio kile ambacho hakimu hatusemi. Kwa hiyo kwa kuwa Allah amesema ni samiun basir, nuthbitu lillahi sifati sam', lakini la nuthbitu lahu sifata al-udhunain, ndio naam. Na suala la nafsi, Allah amejithibitishia nafsi, ndio ta'lam ma fi nafsi wala a'lam ma fi nafsika. Lakini nafsi ni nini? Nini maana ya nafsi? Nafsi maana yake ni nini? Ni roho. Nafsi maana yake ni nini? Ni punzi. Nafsi maana yake nini? Ni dhati. Thalathatu aqwal, hizo ni kauli tatu. Kwa wanachuoni wenyewe wametofautiana. Allah amejithibitishia nafsi, lakini nafsi ni nini? Ima nafsi inaweza kuwa ni punzi, kwa sababu inatokana katika neno nafasa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasemaje katika hadithi? Idha shariba ahadukum fala yatanaffas fil ina, asifanye nini? Kwa hiyo punzi hizi ni nafas, zinaitwa Kiarabu nafas, ambazo zimetokana na neno an-nafs. Na ndio maana mtu akifa anakuwa hapumui. Okay. Na nafsi wakati mwingine inafasiriwa kwamba ni roho, ndio inafasiriwa kwamba ni roho, na wakati mwingine inafasiriwa dhati, mtu mwenyewe kitu. Jaa zaidun nafsuhu, jaa zaidun nafsuhu, ay jaa zaidu dhatuhu. Tumeelewana sijui? Naam. Kwa hivyo haijawahi kufasiriwa nafsi kwa maana ya moyo. Hunaka farqun baina an-nafsi wa baina al-qalb. Wallahu a'lam. Qala, kwa hiyo sifatul mahabba thabita, ni sifa ambayo imethibiti. Qala yaftahu Allahu ala yadayhi, Allah ataufungua mji huu wa Khaibara kupitia mikono yake mtu huyo, ndio Naam. Wanasema ahlul ilm fafihi bisharatun bin nasr, fafihi bisharatun bin nasr. Ndani ya jambo hili, maneno haya bwana Mtume, ndani yake kuna bishara ya ushindi, kwamba wakati anayazungumza Mtume maneno hayo bado vita vya Khaibara havijaanza, lakini Mtume anathibitisha kwamba mji huu utafunguliwa. Qala fabata an-nasu yadukuna lailatahum, wakapitiwa na watu usiku wakizungumza katika usiku ule. Fabata an-nasu, bata sio kulala, kulala ni nama. Bata zaidun mustayqidan, inafaa haifai?
Ukisema bata Zaidun mustayqidan, Kiswahili chake ni nini?
Amekesha zaidi.
Kiswahili chepesi amekesha zaidi au amepitiwa zaidi na usiku ili hali yuko macho. Kwa hiyo bata sio kulala, ni kupitiwa na usiku. Kwa fabata nasu, wakapitiwa usiku wale watu ambao ni masahaba, yadukuna lailatahum ay yakhuduna fi lailatihim, yakhudun, wanazungumzia nani atakayepewa, ayuhum yu'taha, wote walikuwa wanajadiliana nani atakayepewa ile bendera. Kuna baadhi yao wanasema Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala an, wengine wanasema hivi. Na kwenye hadithi hii ndipo aliposema Umar ibn al-Khattab katika baadhi ya riwaya anasema Umar, ma tamannaitu al-imarata illa yawma idhin, ma tamannaitu al-imarata illa yawma idhin, sijawahi kutamani uongozi isipokuwa siku ile. Tumeelewana? Kwa sababu gani? Hakutamani uongozi kwa dhati ya uongozi, kwa dhati ya uongozi, bali alitamani uongozi kwa sababu gani? Kwa sababu ya maneno yaliyotangulia Bwana Mtume, rajulan yuhibbu Allaha wa rasulahu wa yuhibbuhu Allahu wa rasuluhu, yani ni tazkia kutoka kwa Bwana Mtume wa sallam. Atakayepewa hiyo bendera hakuna maneno tena, hakuna majali, hakuna majali ya shaka. Ni mtu anapendwa na Allah na mtume wake na anampenda Allah na mtume wake. Kisha yaftahu Allahu ala yadayhi. Kwa Umar bin al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, kutokana na hirsi yake ya kheri na kuitakia kheri nafsi yake, tamanna al-imarata fi dhalika al-yawm, alitamani awe kiongozi siku ile. Lakini tunafahamu kwamba katika Uislamu uongozi hauombwi. Mtume anasema fa innana la nu'ti hadha al-amra man sa'ala ahadan talabahu au sa'ala, au kama qala alayhi salatu wassalam, sisi hatumpi uongozi mtu yoyote ambaye atauomba uongozi wowote. Ukimwona mtu ambaye anaomba uongozi, fa'lam annahu la yastahiquha. Man sa'ala al-imara fa innahu la yastahiquha. Ndio kwa sababu kama unastahili kuwa kiongozi, si unaishi na Waislamu, unaishi na watu, watakuona kwamba wewe unastahili kuwa ni kiongozi wao, watakutanguliza tu. Lakini mpaka ukafikia hatua kwamba unaomba, basi fahamu kwamba wewe hustahiki huo uongozi. Limefahamika hilo bado? Haya, kuna ishkali. Ikiwa hivyo ndivyo, utasemaje kuhusu maneno ya Yusuf, ij'alni ala khazaini al-ardi inni nini alimun hafidhun alim. Naam, Yusuf anaomba ij'alni ala khazaini al-ardh. Mnasemaje kwamba haifai kuomba uongozi? Utasemaje kuhusu Yusuf alayhi salatu wassalam? Fama huwa aljawab? Unajibu vipi?
Alikuwa ni ahla.
Ahsant. Miongoni mwa majibu ni hayo kwamba Yusuf, shari'atu man qablana shari'atun lana illa tukhalif shari'atana, sheria waliotangulia kabla yetu ni sheria yetu ikiwa haijatofautiana na sheria yetu. Hili ni katika mambo ambayo sheria yetu imefanya nini? Imetofautiana. Lakini kuna jawabu lingine, dhalika nabiyun, dhalika Isa ibn na Yusuf nabiyun min anbiya illahi subhanahu wa ta'ala, na mitume wa Allah tabaraka wa ta'ala hum ikhtisasatuhum, wana ikhtisasati zao, ameshiona ni anaweza kusimamia hilo, fasal alayhi salatu wassalam. Qala rahimahullah, faqala aina Ali ibn Abi Talib, yuko wapi Ali ibn Abi Talib? Faqila huwa yashtaki ainaihi, anaumwa na macho yake mawili, yashtaki ainaihi. Fa arsalu ilayhi, yani wakamtumia ujumbe. Fautiya bihi, akaletwa Ali ibn Abi Talib. Fabasaka fi ainaihi, Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam akamtemea mate katika macho yake mawili. Wadaa lahu, na akamwombea dua. Fabaraa kaan lam yakun bihi waja'un, akapona ikawa kama vile hana maradhi yoyote. Taib, hapa yametajwa masail kathira, lakini masaili ambayo tunaweza tukayachukua sisi, je, inafaa kwa asiyekuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam awatemee mate mtu usoni mwake kwa kumpona macho? Ndivyo eh? Naam. Aljawabu fahadha la yajuz illa linnabii alayhi salatu wassalam. Jawabu hilo kwamba hilo halifai isipokuwa kwa nani? Kwa Bwana Mtume. Kwa hiyo baada ya Mtume hauwezi mtu akatia mgonjwa wake akamwambia nikutemee mate katika uso wako alafu nikuombee dua. Kumwombea mtu dua hadha liljamii, wote wanaweza kumwombea dua sawa an-nabii au ghaira.
Tumeelewana? Lakini kumtemea mtu mate, fa hadha mimma la yajuzu wala yasluh illa linnabii sallallahu alayhi wasallam. Ndio, naam. Na mfano wa masala haya ni masala ya at-tahnik. At-tahnik sunna kwa mtoto aliyezaliwa kabla an yaakul au yashrab shay'an. Mtoto ikiwa amezaliwa kabla ya kula wala kunywa chochote, yani kabla ya chochote amezaliwa tu, kuna sunna ya tahnik, ya at-tahnik. Masahaba alayhi salatu wassalam walikuwa wanampelekea mtume watoto katika sura kama hiyo. Mtume anachukua tende anazitafuna, kisha baada ya kulainika anazitoa anamrambisha yule mtoto kabla ya kula chochote. Hadhihi minas sunan. Tumeelewana? Hiyo ni katika sunna. Je, anaweza kufanya mtu asiyekuwa bwana mtume baada mautihi sallallahu alaihi wasallam? Wanasema inawezekana. Baadhi ya ahlul ilm wanasema inawezekana mtu yoyote akafanya bishart ayakuna walida atifl, kwa sharti awe ni mtoto wa yule baba. Kwa hiyo ukampeleka tu kwa shekhe au kwa mtu mwingine ambaye sio baba yake, fahadha la yajuzu wala yasluh. Tumeelewana? Aya, kuna nyingine si ni sunna au ni dawa, kwa sababu sisi ni wazazi. Sawa, sisi ni wazazi. Dawa shubiri, kumnyosha mtoto shubiri akiwa mchanga inamsaidia kumuondoshea maradhi ya tumbo. Hiyo ni dawa ambayo mara nyingi imetajwa katika baadhi ya vitabu vya sunna, wallahu ta'ala a'lam. Baadhi ya vitabu vya mitishamba, tuseme za sunna, baadhi ya vitabu vya mitishamba, na wanafanya sana Wahindi, wanafanya sana Wahindi. Sio shubiri kali, shubiri nyepesi, unamlisha mtoto akiwa mchanga, inamuondoshea maradhi ya tumbo na magesi au mashaka la dhalik. Hii ni faida tu tumeitaja, sio haihusiani na hapo. Qala faatahu rayata, Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa Ali bin Abi Talib ile bendera. Kwa kiongozi alikuwa ni Ali bin Abi Talib, na Ali bin Abi Talib tazkia kwamba yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbuhu Allah ish wa rasuluhu, ndio eh? Naam. Na Ali bin Abi Talib anapendwa na ahli sunnati wal jamaa hubban shar'iyyan, na anapendwa na ashiatu warafidha hubban shirkiyan. Ahli sunnati wal jamaa wanampenda Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala an hubban ish shar'iyyan, mapenzi ya kisheria, mapenzi ya kisheria. Lakini Arrafidha wanampenda Ali ibn Abi Talib mapenzi ya kikufru, waliyadhu billah, mapenzi ya kishirikina. Baadhi yao wamefikia hatua ya kumwabudu. Kwa hiyo ndani ya maneno haya ya Bwana Mtume yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu, fihi raddun ala, ndani yake kuna raddi juu ya nani? An-Nawasib, sio Shia. Ndani yake kuna An-Nawasib. Hizi ni katika hoja za Shia, hii ni katika hoja za Shia kwamba hadha yuhibbu Allah wa yuhibbu rasul. Lakini An-Nawasib ni wale ambao nasabu al-ada li ahli al-bait, wale watu ambao wameweka uadui na ahlu al-bait, wanaitwa Nawasib. Na kuna watu wanawachanganya, wanaona kullu sunni nasibi, wanamuona kila mtu ambaye ni mwanasunna yeye ni nani? Nasibi, yani ni mtu ambaye ameweka uadui na ahlul bait. Sisi ahlu sunnati wal jamaa hatusemi kwamba ahlul bait sio watu wa kutukuzwa, la, lakini hatuwatukuzi kwa maana ya kuwatakasa, hatuwatukuzi kwa maana ya kuwaabudu, wala hatuwatukuzi ahlul bait juu ya baadhi ya masahaba. Tumeelewana sijui? Naam. Lakini ahlul bait kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, uhadhirukum Allah, au anasemaje Mtume sallam fi ahli baiti, mara tatu aliyesema Bwana Mtume sallam. Katika hadithi nyingine akasema inni tariku fikum thaqalain, akasema kitabu Allah wa itrati, wa itrati ay wa ahla baiti. Tumeelewana sijui eh? Kwa hiyo sio kila mwana sunna ni nasibi. Sio mara nyingi unapokuwa unashindwa kutofautisha, unawapa watu tofauti hukumu moja. Lipo kundi linaitwa Nawasib. Wao walipoona kwamba Mashia wanawatukuza Ahlul Bait, wao wakaja na kuwaponda Ahlul Bait. Hawa wanaitwa Nawasib. Kama watu wanavyochanganya baina ya masalafi na mahaddadi, baina ya masalafi na mahaddadi. Kuna watu wanachanganya. Sasa hao si ndio masalafi, kumbe yeye lengo lake ni wale mahaddadia. Akikaa na mbona wewe ni salafi wa tofauti kidogo? Ha? Wewe ni salafi kweli wewe? Wewe salafi si wale kidogo piga piga tu, mbona wewe uko tofauti? Si tumeelewana? Mimi naweza nikasema wallahu ta'ala a'lam wa a'lam. Siwezi kusema muda wote, nitakuwa sio mkweli, lakini katika muda wangu wote ambao nimekaa Darul Hadithi Salafia bil Fuyush, hili neno salafi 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 Yani naweza kuwa nimesikia 10% tu katika 100% zote. Kwa hiyo maana yake ni kwamba usalafi sio lazima utaje hilo jina hapo ndio uwe salafi, kwamba hautokuwa salafi mpaka utaje jina. Mpaka baadhi ya watu wamejiona kwamba hautokuwa salafi mpaka kunia yako iwe Abu Salafi, mimi naitwa Abu Salafi, yani hautokuwa salafi mpaka uji. Hapana, sio maana yake. Kwa hiyo kuna tofauti baina al-haddadiyya wa baina as-salafiyya, lakini kuna watu wanachanganya, wanaona wote ni kitu kimoja. As-salafiyya da'watu rahma, usalafi hautosikia kwa usalafi mutamakin isipokuwa utaupenda, wala hakuna jambo jipya ndani ya usalafi. Usalafi ni kufuata kitabu cha Allah na sunna za Bwana Mtume kwa ufahamu wa wema waliotangulia kuanzia masahaba na maulama. Si wote, sote masalafi baada ya hapo, au kuna ziada au kuna jambo lingine la ziada? Kitabu cha Allah na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ala fahmi salafi hadhihi al-umma, hadhihi salafiyya. Kwa ukiusikiliza usalafi kwa mtu anayeufahamu utaupenda, kwa sababu anakurejesha katika aya za Qur'ani, anakurejesha katika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anakurejesha katika maneno ya wanachuoni ambao sisi tunawakubali, tunawatukuza. Hawa hawa wanachuoni wetu Ash-Shafi'i ama Ahmad ibn Hanbal. Kuna Muislamu gani ana ugomvi na Imam Shafi'i? Kuna Muislamu gani ambaye ana ugomvi na Imam Malik? Utakuwa Muislamu wa vipi kuwa na ugomvi na chuki ya hawa maimamu? Huo ndio maana yake usalafi. Kwa hunaka farqun baina an-nawasib wa ahli sunna, wa hunaka farqun baina as-salafiyya wal haddadiyya. Qala rahimahullah, unfudh ala rislik, nenda pole pole, hata tanzila bisahatihim, mpaka ufike katika uwanja wao, nyumbani kwao, sehemu zao. Thumma ud'uhum ila alislam, kisha walinganie wao waingie katika Uislamu. Jambo la kwanza, jeshi katika Uislamu linapata maelekezo wanapokwenda, la yahjimuna ala nnas, la yahjimuna ala nnasi hujuman, hawavamii tu kwa lengo la kuwaua, hapana. Awalan yad'unahum ila alislam, waingie katika Uislamu. Wakishaingia, wa akhbiruhum bima yajibu alaihim min haqqi llahi ta'ala fihi, wape habari kwa mambo ambayo ni wajibu juu ya haki ya Allah kwao wao. Kwa jambo la kwanza ni dawa ila alislam. Jambo la pili unawapa habari haki za Allah juu yao wao. Ndio hapa wanachuoni wana maelezo kwamba mtu unapomlingania katika Uislamu unamueleza haki za Allah zilizo juu yake kabla ya yeye kuingia kwenye Uislamu au baada. Hadithi iliyotangulia ya Muadh ibn Jabal, falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illa Allah. Jambo la kwanza liwe hilo. Fa inhum ata'uka, ikiwa wao watakutii, fa akhbirhum anna Allah faradha alayhim salam. Kwa hiyo swali linakuja ni kwamba mtu unapokuwa unamlingania katika Uislamu, je, unampa habari zote kwamba wewe unatakiwa kusilimu na utakaposilimu unatakiwa kuswali, unapotakiwa kuswali na kutoa zaka na hiyo na vitu kama hivyo? Ndio ma yajibu alayhi min haqqillah. Tumeelewana sijui? Unamueleza kabla dukhuli alislam au ba'dahu, kabla ya kuingia kwake kwenye Uislamu au baada. Anasema al-Imam Ibn Uthaymeen, nadharan ila al-ahadith, tukitazama hadithi ya Muadh ibn Jabal na hadithi ya hii ambayo imekuja kwamba annaka tukhbiruhum ba'da al-islam, tukitazama hadithi kwamba utawapa habari hizo baada ya kufanya nini? Kusilimu, kwa sababu hadithi imekuja wazi, falyakun awwala ma tad'uuhum ilayhi shahadatu la ilaha illallah fa inhum ata'uka lidhalik fa akhbirhum. Ndio kwa wakishakuwa wameingia Waislamu ndio wape habari hivyo ilivyofuata. Lakini Sheikh Ibn Uthaymeen anasema lakini idha nadharna ila alwaqi', tunapotazama uhalisia wa hali ulivyo, fal aula an yukhbaru qabla alislam. Tumeelewana tujaelewana? Hadithi zinaonyesha kwamba tuwape habari kabla, baada ya kusilimu, lakini tukiangalia katika uhalisia ni bora tuwaambie kabla ya kusilimu. Limadha? Kwa sababu mtu kad yastathqil dhalika fayartad baada alislam. Unaweza ukamweleza mtu kabla ya Uislamu, wewe Islamu, ingia katika Uislamu bwana, ameshaingia katika Uislamu, unaanza kumwambia habari ya swala, habari ya zaka, habari ya siamu, haramu wa zina na vitu kama hivyo. Dini gani? Mimi siwezi bwana, anartad. Ndio? Na tunafahamu kwamba alkafiru alasli ashaddu dhararan min alkafir almurtad, kwamba kafiri wa asili ana madhara machache kuliko kafiri ambaye ni murtad. Yani mtu ambaye Muislamu akirtadi hatuwezi kuishi naye sisi, Uislamu haukubali.
Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mbadala dinahu ish faqtuluhu. Lakini makafiri ambao ni makafiri aslan tunaishi nao na ni haramu kuwaua. Na ile wao nirejee tena, Muislamu aliyertadi akaacha Uislamu hatuwezi kuishi naye abada al-abad wa muntaha al-amad. Yustatabu thalathatu ayyam, anaambiwa atubie arejee katika Uislamu muda wa siku ngapi? Tatu. Fa in raja kana biha, ikiwa atarejea katika Uislamu alhamdulillah, wa in lam yarji' yuktalu riddatan la haddan, ikiwa hajarejea katika Uislamu anauliwa ili hali kuwa ni kafiri, sio had, ni ridda. Tumeelewana? Lakini mtu ambaye ni kafiri aslan, tangu amezaliwa maisha yake ni hivyo, hasipotaka kuingia katika Uislamu, la yulzam, la ikraha fi din, wala sio halali kumuua wala kumpiga, illa an yakuna harbiyan, isipokuwa ni kafiru harbi. Tumeelewana? Na tutaishi naye kwa la yanhaakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fi din. Kwa katika kuangalia nadhara hii, basi ni bora mtu umwambie kabla hajafanya nini, hajasilimu, kwa sababu akishasilimu thumma rajaa ila al-kufr fa innahu yuktal, fa innahu ish yuktal. Tumeelewana? Naam. Kwa hivyo aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, thumma, kisha wape habari wao katika haki ya Allah inayojibu ndio hivyo, hal yukhbarun qabla alislam au ba'dahum au ba'da, wanaambiwa baada ya kusilimu au kabla ya kusilimu. Tukitazama hadithi zinasema tuwaambie kabla, baada ya kusilimu, lakini alwaqi' unatuambia tuwaambie baada, kabla ya kusilimu. Tumeelewana? Naam. Qala Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, fa wallahi, na hapa na Allah, la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan, ikiwa Allah tabaraka wa taala atamuongoza kwa sababu ya juhudi zako. La an yahdi Allahu bika ay bisababika, ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala atamuongoza kwa sababu yako, rajulan wahidan, mtu mmoja, khairul laka, ni bora katika jambo kwako wewe, min humri an-na'am, naam, kuliko kundi la ngamia wekundu. Humri linasomeka kwa sukun almim, baadhi yao wanasoma min humur. Hapana, humur ni jamu ya himar, mapunda, na humr ni jamu ya ahmar. An-naam ni ngamia, tumeelewana? An-naam ni ngamia. Kwa humr an-naam ni ngamia wekundu ambao kana min anfasi al-mali inda al-arab, kana min anfasi al-mali inda al-arab, ilikuwa ni mali zenye thamani zaidi kwa Waarabu, ngamia wekundu. Kwa hiyo inasomeka hapa min humri an-naam na sio min humur. Ukisoma min humur kwa maana ya mapunda, al-humur ni jamu ya himar na al-humr ni jamu ya ahmar, na hapa anakusudiwa ahmar, anakusudiwa ahmar. Qala yadukuna ay yakhudun. Tumeelewana? Tayib, katika hadithi hii kuna fadhila ya da'wa jamaa, kuna fadhila ya da'wa, na endapo utamulingania mtu akarudi katika Uislamu, akaingia katika Uislamu, basi ni bora kuliko kundi la ngamia hao wekundu. Lakini kuna swali ambalo wanalieleza ahlul ilm hapa kwamba fadhila hizi anazipata yule ambaye amemlingania mtu katika Uislamu, yani kwa sababu dawa iko namna mbili, ad-dawa al-kulli au al-juz'i. Al-kulli maana yake ni idkhali al-kafir ila al-islam, idkhal ghairi al-muslim ila al-islam, mtu ambaye hakuwa muislamu kabisa ukamuingiza katika Uislamu. Na al-juz'i ni mtu ambaye kumlingania mtu muislamu ambaye sio mustaqim ila al-istiqama. Tumeelewana sije? Kwa fadhila hizi zinapatikana katika kumuingiza asiyekuwa muislamu katika Uislamu, au hata muislamu kumrejesha katika sunna, kumrejesha katika thabat, na mtu anapata fadhila hizi. Fa qaulani li ahli alilm, kuna kauli mbili za ahli alilm, lakini rajih hadithi hii haingii isipokuwa mtu ambaye amemuingiza mtu kutoka katika ukafiri kuja katika Uislamu. Wallahu a'lam. Dhahiri ya hadithi hii hapa panakusudiwa mtu ambaye ameingizwa katika Uislamu. Hadithi iko wazi, thumma du'uhum ila alislam, kisha walinganie wao waingie katika Uislamu. Kwa hivyo hadithi inaelezea, wallahu a'lam, hadithi inaelezea Allahu a'lam, watu ambao sio Waislamu kuwaingiza katika Uislamu. Tumeelewana? Naam. Lakini haina maana kwamba yule ambaye amemlingania mtu Muislamu kuja katika istiqama hatopata thawabu. Hapana, atapata thawabu. Kwa hadithi nyingine, man daa ila huda kana lahu mithlu ajri fa'ilihi, ndio eh? Naam, atakayemlingania mtu katika huda atapata yeye mfano wa malipo wa yule ambaye anafanya ulinganizi. Lakini hadithi hii inafahamisha juu ya mtu kumwingiza katika Uislamu. Sawa? Aha. Lakini kabla hatujamaliza mlango huu kwenda mlango mwingine, hadithi hii ina maelezo kadhaa. Hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpa mafundisho Ali bin Abi Talib, wanajeshi wa Kiislamu, kwamba unapokwenda usiwavamie watu na kuanza kuwapiga. Ndio, usiwavamie watu na kuanza kuwapiga. Qala umfudhu ala rislik, nenda polepole, hata tablugha bisahatihim, ukifika uwanjani kwao ud'uhum ila alislam. Ndio. Katika ahadithi nyingine Mtume alitoa maelezo mengine akiwapa maelezo haya wanajeshi, aliwaambia ud'uhum ila alislam, walinganieni katika Uislamu. Ikiwa watakataa, ud'uhum ila aljizya, waambieni okay, mtaishi nchi yenu chini ya imara islamia na dini itakuwa ni dini zenu, dini yenu mnayotaka, sawa, lakini mtatoa jizya kwa Waislamu. Wakikataa hilo, falharb. Kwa kuna marahil. Awalan da'watuhum ila alislam, kuwalingania wao katika Uislamu, na pili, ikiwa watakataa, khalas yastaslimu wa yu'tu aljizya, wajisalimishe na wao wanatoa jizya, na Waislamu kazi yao na jukumu lao kuwalinda wao, mali zao na ibada zao. Tunaelewana sijui? Kuwalinda wao, mali zao na ibada zao, lakini kwa sharti kwamba wao wanatoa nini? Jizya katika serikali ya Kiislamu. Ikiwa watakataa hilo, ndio alharb, hapo ndio utakapopigana vita. Na utakapoingia ukawa unawapiga vita, Mtume akasema fala taktulu mra'atan, msimuue mwanamke, wala tiflan, wala mtoto, wala shaykhan kabiran, wala mtu, wala taqta'u shajaran, wala msikate mtu, wala tahdimu, wala ta'dimu almaabid, wala msivunje maabid, wala taktulu man fiha, wala msiende mkamvamia mtu katika nyumba yake ya ibada. Yani nyumba za ibada katika mji wa kafiri ni nini? Ni misikiti, ni makanisa na mahekalu na nini. Pamoja na yote hayo unaambiwa sawiri hii picha, hebu iangalie kwenye sura yako, ni kwamba wewe ni mwanajeshi ambaye pengine mmeingia mipakani kule, mmepambana na wale wanajeshi wenzenu wamefariki, pengine wenyewe mmejeruhiwa, pengine mmeingia katika mji wao baada al-irhaq shadid, baada ya kuchoka. Yote haya yanakupelekea uwe na chuki na hamasa, sio hivyo? Lakini Uislamu sio dini ya hamasa bwana. Uislamu ni dini ya ilmu. Na ukiona sehemu yote imeingia hamasa, ujue Uislamu ushakimbia pele sana. Uislamu ni dini ya elimu, sio hamasa. Sio hii sura mnanielewa? Lakini yani ili uingie ndani ya mji wa watu, mfano Tanzania, la qadar Allah, imetokea vita mfano na Msumbiji, ili majeshi ya Msumbiji yaingie Tanzania ni mpaka wawashinde wanajeshi wetu kule mipakani, mara nyingi inakuwa hivyo. Kwa hiyo maana yake itakuwa kuna kipindi kirefu wamepigana kule. Sasa wakati mnaingia mshapigana, kuna ambao wamekufa, kuna ambao wamejeruhiwa, yani irhaq shadid. Sasa mnapoingia ndani ya miji ambayo sio miji ya Kiislamu, mtaingia, la taktulu shaykhan kabiran, msimuue, msiwe watu wazima ambao, wala taktulu al-uzzal, hata vijana ambao hawahusiki na vita, la taktuluhum. Al-uzzal yani ni raia wa kawaida, watu ambao sio watu wa vita, la taktuluhum. Wala taktulu imra'atan, wala watu, wala taqta'u shajaran, wala miti msiikate. Kubwa zaidi, wala tahdimu almaabid, wala yale makanisa mahekalu msiende mkayavunje. Kwa nini ya Rab? Kwa nini ya Rasulullah? Wakati sisi tumekuja hapa min ajli nashri alislam na tayari tushapita, kwa sababu Uislamu sio dini ya hamasa. Uislamu ni dini ya ilmu. Uislamu ni dini ambayo babu tafsiri tauhidi wa shahadati an la ilaha illa Allah. Mlango mwingine unazungumzia tafsiru tauhidi wa shahadati an la ilaha illa Allah, yani tafsiri tauhidi wa tafsiri shahadati an la ilaha illa Allah. Tuko sawa? Mlango huu unazungumzia tafsiru tauhidi wa tafsir shahadati an la ilaha illa Allah. Kwa mlango huu utazungumzia mambo mawili, lakini kuna munasaba gani Kuna munasaba gani wa kuleta mlango huu baada ya milango iliyotangulia? Milango iliyotangulia kufahamu tauhidi, fadhila za tauhidi, kuhakiki tauhidi, ndio eh? Naam, kuogopa ushirikina katika tauhidi, na mlango kabla ya hapo wa da'wa, kuwalingania watu katika tauhidi. Kuna munasaba wowote baina milango iliyotangulia na mlango huu wa kuifasiri tauhidi? Wanasema ahlul ilm, munasabatu hadha albab bil abwab almutaqaddima, munasaba wa mlango huu na milango iliyotangulia huwa anna man arafa at-tauhida, kwamba atakayekuwa ameifahamu tauhid, wa fadlahu, na akafahamu fadhila za tauhid, wadaa ilaihi, na akawalingania watu kwenye hiyo tauhidi, ihtaja ila tafsiri at-tauhidi wa ma'rifati maana. Sawa, kwamba mtu ambaye ameifahamu tauhid, amefahamu fadhila za tauhid, ameihakiki tauhid, kadhalika ameogopa ushirikina kama milango iliyotangulia, mtu huyu anahitaji kufahamu tauhidi na maana yake. Sawa. Walihadha ata almuallif rahimahullah bibabin yufassir fihi maana tauhid. Tuko pamoja? Sawa sawa. Hiyo ndio maana yake, ndio munasaba. Lakini maneno haya ambayo nimeyasoma ni maana ya maneno ya Ibn Uthaymeen. Anasema munasaba wa mlango huu ndio haya ambayo imetangulia. Kwa baada ya kufahamu vyote vilivyotangulia, sasa unahitaji ufahamu nini maana ya tafsiri ya tauhid. Sawa? Lakini kwa mtu ambaye atakayetazama kwa umakini sana ataona bado kuna upungufu, wallahu aalam, kwamba inakuwaje uwalinganie watu katika kitu ambacho usiyekijua. Si kama nyinyi mko pamoja na mimi au hamjanielewa au joto lishawapiga? Ha? Nirejee? Haya, narejea kidogo. Ikiwa kwamba munasaba wa kuleta mlango huu, mlango wa kuifasiri tauhid na kuifasiri shahadati an la ilaha illa Allah, ni kwa sababu mtu ameshafahamu tauhid, ameshaihakiki tauhid, ameshaogopa kuingia kwenye ushirikina na amefanya da'wa, amewalingania watu katika tauhid, ndio mlango uliopita, sio hivyo? Sasa anataka afahamu tafsiri ya hiyo tauhid, afahamu maana hiyo tauhid, ndio sababu ya kuleta mlango huu. Haya ni maneno, ni mfano wa maneno ya Ibn Uthaymeen. Sijaangalia sana katika vitabu vya Ahlul Ilm, lakini nina hakika kwamba maneno haya ya Ibn Uthaymeen hayatakuwa sahihi, kwa sababu nitakuja swali na nyinyi mtanisaidia kwamba ikiwa mlango wa kutafsiri tauhid na kuelezea maana yake tauhid umekuja baada ya mlango wa kuwalingania watu katika tauhid, ni kwa nini huyu dai alikuwa anawalingania watu kabla ya kuwa na elimu? Hatuoni kwamba alikuwa anawalingania watu katika kitu ambacho hakijui? Si mnafahamu eh? Naam. Kwa maneno yale ya Ibn Uthaymeen, wallahu a'lam, inawezekana moja katika mawili. Wanawachuoni wengi hasa wa zamani, japokuwa huyu ni wa sasa, hasa wa zamani wanaandika vitabu bila kuvipangilia. Mfano, Al-Imamu Muslim rahimahullahu ta'ala hakupangilia ile milango ya Sharh Muslim. Ile kitabu chake Sahih Muslim ukiona amepangiliwa ile milango ni Imam Nawawi ndio amepangilia vile. Lakini Al-Imamu Muslim rahimahullahu ta'ala yeye hakupanga. Sarada al-ahadith sardan, alikuwa tu anataja zile ahadith. Kwa hiyo inawezekana al-Imam rahimahullahu ta'ala lam yuratib al-kitab shaklan jayyid, kitabu hakukipangilia katika shakli ambayo ilikuwa ni nzuri, na haifai. Yani kama ingelikuwa inafaa basi ilibidi mlango huu uwe kabla ya mlango wa dawa, lakini haifai. La yajuzu tasarruf fi milki alghair, yani haifai leo aje mtu mwingine autangulize mlango huu na huu aupeleke kule nyuma. Kwa kazi ya mwalimu, kazi ya msomeshaji ni kueleza tu kwamba kana al-aula an yakuna dhalika albab ba'da hadha albab, ilikuwa bora mlango ule uwe kabla ya mlango huu, lakini hatujui nini sababu, hatujui nini sababu, wallahu ta'ala a'lam. Lakini leo yasema hapa ni maneno ya Ibn Uthaymeen, ni maneno ya Ibn Uthaymeen, lakini ukiangalia kwa undani utagundua kwamba maneno hayo yana i'tiradh, mumkin an yu'tarad, inawezekana kupingwa. Qala wa qawli llah. Kwa hiyo mlango huu unakusanya vitu viwili, tafsiru tauhid na tafsiru shahadati an la ilaha illa Allah, ndio. Na ikiwa ni hivyo, Hii inaitwa atfu ya mutaradif, atfu almutaradif, kwa ni maana moja. Tauhidi ndio la ilaha illa Allah, tafsiru tauhid, kufasiri tauhid, tauhidi ni la ilaha illa Allah. Kwa ni atfu almutaradifat, yani kuunganisha, kufanya atfu ya kitu kimoja, atfu almutaradifat. Allahu la ilaha illa huwa alhayyu alqayyum, alhayyu ndio alqayyum na alqayyum huwa Allah. Kwa hapa panaitwa ni atfu almutaradif, ni vitu viwili ambavyo vimeunganishwa vyenye maana hiyo moja, au vyenye maksudun wahid wa in ikhtalafa almaana, maksudun wahid wa in ikhtalafa almaana. Kwa maana ya hayy sio maana ya qayyum, lakini maksudi yake ni mmoja ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wa qawlu Allah ta'ala ulaika alladhina yad'una, hao ambao ulaika alladhina yad'una yabtaghuna ila rabbihim alwasila ayyuhum aqrab, ndio wayarjuna rahmatahu wa yakhafuna adhaba inna adhaba rabbika kana mahdhura. Ulaika alladhina yad'un, katika baadhi ya qiraat na ndio inakusudiwa ulaika alladhina tad'un, ulaika alladhina tad'un katika baadhi ya qiraat, katika msahafu ulaika alladhina yad'un, sawa. Lakini tafsiri wal maqsud wallahu a'lam ni ile ambayo imekuja bitaa, ulaika alladhina tad'un. Alkhitab, Allah anazungumza na makufar Quraish, anazungumza na manasara, sawa, anazungumza na makufar Quraish pamoja na manasara, anawaambia wale ambao nyinyi munawaomba munawaabudu, ulaika alladhina tad'una, wale ambao munawaabudu. Kuna kitu kimeondoshwa, ulaika alladhina tad'unahum, wale ambao nyinyi mnawaabudu. Manasara mnamwabudu Isa ibn Maryam, na nyinyi Makuraishi mnawaabudu Lata wal Uzza wa Mana, ndio eh? Wale yabtaghuna ila rabbihimul wasila, hao ambao mnawaabudu hao, wao wenyewe wanatafuta njia ya kuwakurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani yabtaghuna ila rabbihimul wasila, hapa hawazungumzwi wale Makuraishi na Manasara, hapa wanazungumza wale ambao wanaabudiwa. Ulaika alladhina tad'un, maneno yamekwisha, sawa, maneno yamekwisha, yani wale ambao munawaabudu, yamekwisha hapo. Ulaika ni mubtada, tad'una au yad'una, yani yad'unahum ni khabar. Mpaka hapo maneno yamemaliza, sawa. Yanaanza maneno mengine sasa. Hawa ambao nyinyi mnawaabudu na kuwaomba, yabtaghuna ila rabbihimul wasila, wao wenyewe wanajikurubisha kwa Mola wao. Tumeelewana sio? Yani nyinyi manasara ambao mnamwabudu Isa ibn Maryam, Yesu, yeye mwenyewe Yesu anamwabudu nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Lata wal Uzza wal Mana, haya ni majina rijalun salihun ambao nyinyi Makureishi mnawaabudu, wale wao wenyewe wanamwabudu nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeelewana sijui? Kwa ulaika alladhina yad'un, tafsiri sahihi ni kwa mujibu ya qiraa ambacho hakipo hapa, hakipo katika msahafu. Ha? Kwa ulaika alladhina tad'una ay tad'unahum, maneno mpaka hapo yamekamilika. Hao ambao mnawaabudu, yabtaghuna ila rabbihimul wasilata ayyuhum aqrab, wao wenyewe wanajikurubisha kwa Mola wao wakishindana nani atakayekuwa karibu zaidi. Alafu wayarjuna rahmatahu, na wanataraji rehema ya Allah, wayakhafuna adhabahu, na wanaogopa adhabu ya Allah, inna adhaba rabbika kana mahdhura. Si tumeelewana sisi? Kwa hivyo nyinyi badala ya kuabudu hawa ambao wenyewe wanajikurubisha kwa Allah, basi mngemwabudu nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ndivyo? Sasa ikiwa hivyo ndivyo munasaba wa aya hii na mlango wa kutafsiri tauhid, yani kaifa fasarat al-aya tauhid, aya hii imefasiri vipi tauhid? Yani munasaba uko wapi? Aya hii inaelezea wale Makuraishi na Manasara walikuwa wanaabudu miungu yao, ambao wale miungu wenyewe, yani wale wanaodai kwamba wanawaabudu wenyewe wanajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa aina tafsiru tauhid? Hiyo tafsiri ya tauhidi katika aya hii iko wapi? Jawabu kwamba tauhidi imefasiriwa kwamba hawa watu wameacha kujiepusha na ushirikina. Kitendo chao cha kuabudu asiyekuwa Allah ni madha? Ni al-ishrak. Sawa. Kwa tafsiri ya tauhidi ya kweli ni albaraa min ash-shirk, au kwa lugha nyingine al-ayatu thaniya, Aya itakayofuata ni ashaddu wuduhan min alula, iko wazi zaidi kuliko aya hii. Ngoja tusome hiyo inayofuata. Wa qawlihi wa idh qala Ibrahima li abihi wa qaumihi, nakumbuka wa idh qala Ibrahimu, nakumbuka aliposema Ibrahimu kwa baba yake na watu wake, innani bara'un mimma ta'budun. Ndio hivyo kwamba mimi niko mbali na yale ambayo mnayaabudu, illa alladhi fatarani, isipokuwa yule ambaye ameniumba, Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib, tafsiri tauhidi katika aya hii iko wazi pale aliposema innani bara'u mimma ta'budun, yani tauhidi la yakun illa bil baraa min ash-shirk. Tumeelewana sijui? Tauhidi haiwi isipokuwa lazima ujiweke mbali na ushirikina. Kwa ndo maana ya tafsiri ya tauhid. At-tauhid al-haqiqi la yakun, tauhidi ya uhakika la haiwi illa bil baraati min ash-shirki wa ahlihi. Ndio maana ya tafsiri tauhid. Tuko pamoja? Hiyo ni wazi. Kwa aya ya pili iko wazi zaidi kuliko aya ya kwanza. Kutafuta munasaba baina ya mlango na aya ya kwanza kidogo kuna tabu kuliko kutafuta munasaba baina aya ya pili na mlango wetu. Tumeelewana? Kwa tafsiru tauhid fi hadhihi alaya huwa albaraatu min ash-shirki wa ahli, kama alivyofanya Ibrahim. Alafu aliposema Ibrahim illa alladhi fatarani, isipokuwa yule ambaye ameniumba, hakusema illa Allah, hakusema illa Allah, illa Allah, akasema illa alladhi fatarani. Amesema hayo kwa faida mbili. Faida ya kwanza, anataka kuwasilisha fikra kwa wale washirikina. Anawaambia kama anna Allaha mutafarridun bil khalqi, fatarani maana yake khalaqani. Anataka kuwaambia kwamba kama anna Allaha mutafarridun bil khalqi yanbaghi an yufarrada bil ibada. Hajasema illa Allah, illa alladhi fatarani, hakusema illa Allah kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, anawaambia wale Makureshi, nyinyi mnakubali kama tunavyokubali sisi Waislamu kwamba aliyetuumba ni nani? Ni Allah subhanahu. Na hakuna aliyetuumba aliyeshirikiana na Allah katika kutuumba sisi viumbe. Hilo tunakubaliana sote, si ndio hivyo? Tunakubaliana Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Sasa kama Allah ni mutafarridun bil khalq, kama Allah amepekeka katika kuumba, yambaghi an nufarridahu bil ibada. Tumeelewana? Kadhalika tunapaswa kumtakasa Allah na nini? Na ibada. Ndio lengo la Ibrahim. Hiyo nukta ya kwanza. Nukta ya pili aliyekusudia Ibrahim, wallahu a'lam, anna al-asnam la tu'bad, kama anna al-asnam lam takhluq, kama anna al-asnam lam takhluq kadhalika la tastahiqu al-ibada. Ikiwa Allah ndiye aliyetuumba na masanamu mnayoyaabudu hayajaumba, basi kwa kuwa hayajaumba hayastahiki kuabudiwa. Kwa kuwa hayajaumba basi hayastahiki kuabudiwa. Wallahu a'lam. Ndivyo wanavyoeleza ahlul ilm. Wa qawlihi ittakhadhu ahbarahum, hao ni Mayahudi. Mayahudi wamewafanya wanawachuoni wao. Ahbar ni jamu ya hibr. Hibr ni mwanawachuoni wa Kiyahudi. Wa ruhbanahum, na ruhban ni wale wenye kuabudu watawa wa Kinasara. Wamewafanya arbaba min dunillah, ndio ni waungu kinyume cha Allah subhanahu. Wal Masih ibn Maryam, na kadhalika kuna ambao wamemfanya Masih ibn Maryam kuwa ni Mungu. Wama umiru illa liya'budu Allah liya'budu ilahan wahidan la ilaha illa hu, na hawakuamrishwa isipokuwa muabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye Allah tabaraka wa taala subhanahu amma yushrikun. Tayyib, hapa kuna faida ambayo haifungamani na tauhid, lakini faida nzuri sana. Mayahudi tangu zamani, tangu kabla ya Uislamu, sio watu wajinga. Mayahudi ni wasomi, wako ambao wanafanya ibada tofauti na Manasara. Manasara ni wajinga tofauti na Manasara. Manasara laysa lahu ihtimamu bil ilm. Hata dunia ya leo ukichunguza wale ambao wanachunguza, tunaongozwa na Mayahudi. Ha? Tunaongozwa na Mayahudi. Wacha tuache dunia ya leo kwa tuende dunia ya zamani. Alafu tunaweza tukarudi kwenye dunia ya leo kidogo mifano. Mayahudi ni wasomi, ndio maana Allah anasema ittakhadhu ahbarahum. Alhibru ni alim. Hata nani Ibn Abbas anaitwa hibru min ahbar hadhihi al-umma, alim. Na kuna tofauti baina alim na abid.
Inawezekana mtu akawa ni msomi sana lakini si mtu wa ibada sana. Sio kwamba hafanyi kabisa, anafanya ibada pengine za mtu wa kawaida, lakini ni msomi sana. Na inawezekana mtu sio msomi sana wala sio msomi kabisa hasa, lakini mtu wa ibada. Kwa hiyo kuna farq baina abid na baina ya alim. Kwa Mayahudi ni wasomi. Ndio maana dunia leo inaongozwa na yote, dunia inaongozwa na Mayahudi. Dunia inaongozwa na Mayahudi. Ala raghmi anfi abina. Tutake tusitake, Mayahudi ndio wasomi na wao ndio wanaongoza dunia katika kila kitu. Manasara ni watu wa ibada, maruhubani, watawa. Ndio maana Allah anasemaje, warahabaniyatan ibtada'uha. Rahabania ni utawa, mpaka ikafikia hatua akajaharamishia kuoa, sivyo hivyo? Ni manasara, sio Mayahudi. Kwa Uislamu ulipokuja ukafanya nakla nauiya fil ilm. Uislamu ulipokuja nao ukazidi sana katika upande wa ilmu. Ndio maana hata Makureishi walipokuwa wanamuuliza maswali Bwana Mtume, kanu yadhhabuna inda alyahud la inda an-nasara yasalunaka anir ruh, wanakuuliza kuhusu roho. Maswali matatu aliuliza Bwana Mtume kuhusu ashabul kafi, kuhusu roho na kuhusu yule Malik Dhulqarnain. Mtume sallallahu alaihi wasallam lam yakun indahu jawab. Hiyo ni tahaddi ilitoka kwa Mayahudi kuja kwa Makureishi. Makureishi Makka walienda kupeleka ujumbe kwa Mayahudi wapi? Madina, kwamba kuna mtu anasema yeye ni mtume, tupeni maswali mazito tukamuulize. Qala isaluhu an thalath, muulizeni kuhusu matatu. Akiwajibu huyo ni mtume, akiwajibu hayo matatu huyo ni mtume, tabauhu. Muulizeni kuhusu roho, muulizeni kuhusu ashabul kahfi na muulizeni kuhusu Dhulqarnain. Mtume sallallahu alaihi wasallam jalasa fatra lam yanzil alayhi alwahi, alikaa karibuni siku 20 hakuna wahi ambao umemtoka, ambao umemteremkia. Watu wakaanza kumcheka, sema mtume bwana, tumeenda kuuliza wasomi kule, unababaika, huna jawabu. Ndio ikateremka aya yasalunaka anir ruh, wanakuuliza kuhusu roho, qul ruhu min amri rabbi, hakuna anayejua chochote. Wanakuuliza kuhusu ashabul kahfi, kisa kamila, fanazalat. Na wanakuuliza kuhusu Dhulqarnain, ndio ikaja kisa chake. Yani ni majibu kutoka kwa Mayahudi. Kwa hiyo Mayahudi ni wasomi. Facebook mnazotumia mwenyewe ni Myahudi, mjue hilo. Yule kijana ni kijana wa Kiyahudi. Yule Elon Musk sio Musk, yule ni Myahudi. Tumefahamiana? Bali benki zote kuu za dunia zinaongozwa na familia moja ya Kiyahudi. Tumefahamiana sijui? Kwa sababu ya ilmu na usomi, ahbarahum, na wana taratibu zao ambazo wamejiwekea. Kwa iwe itakavyokuwa, sisi tunaongozwa. Hata mipira sijajua FIFA hiyo iko chini ya kikundi cha Mayahudi, ndio, na vitu kama hivyo. Allahu ta'ala a'lam. Kwa hata katika Qur'ani ishara zipo kwamba wao wana ilmu zaidi kuliko manasara. Wala baadhi yao wanasema hata hizo nchi kubwa za kiduniani pia ziko tahta al-Yahudiyya, zinaongozwa na Mayahudi. Tayib, tumala rahimahullahu ta'ala wa qawli wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andada, na kuna baadhi ya watu wanafanya kinyume cha Allah miungu, yuhibbunahum ka hubbillah, wanawapenda kama vile wanavyompenda Allah subhana. Walladhina amanu ashaddu hubban lillah, na wale ambao wameamini wanampenda Allah subhanahu wa ta'ala zaidi. Walau yara alladhina dhalamu idh yarawna al'adhaba anna alquwwata lillahi jami'a, na lau wangeona wale waliodhulumu pindi wanapoona adhabu kwamba nguvu ni ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa anna Allaha shadidul adhab. Mapenzi yako namna tatu, wanasema hivyo hapa. Allah anasema alladhina amanu ashaddu hubban lillah. Kwanza almahabba lillah, kumpenda, yani almahabba lillah maana yake kwanza kumpenda Allah mwenyewe, kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuwapenda watu kwa ajili ya Allah na kupenda vitu kwa ajili ya Allah. Yote haya yanaitwa mahabba lillah. Yani unampenda mtu kwa ajili ya Allah, unapenda kitu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadhi min awthaq ura alislam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema min awthaq ura alislam, Uislamu kama una vifungo, kifungo chake madhubuti ni almahabbatu fillah, kupenda kwa ajili ya Allah. Hiyo namna ya kwanza. Namna ya pili, mapenzi ni almahabba tabiiya, mapenzi ya kawaida, mapenzi ya kimaumbile. La yulamu alayhi alinsan, ka hubbi alinsani lilmal, kama mtu kupenda mali. Hakuna mtu ambaye hapendi pesa, eh? Sawa au yupo? Hakuna mtu ambaye hapendi pesa bwana wewe. Sote tunapenda mali. Kwani Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje? Watuhibbuna almala hubban, hakuna hata mmoja aliyetoka pale.
Zuyina linnasi hubbu shahawati min an-nisa'i wal banina wal qanatir al muqantara min al-dhahabi wal fidda. Zuyina linnasi, hakuna mtu ambaye hapendi mali. Tatizo tu mali yako isikufanye upekane na mambo ya kidini, lakini mapenzi tu ya kupenda mali, kupenda vitu vizuri, hadha mahabba tabiiya. Kupenda watoto, hakuna mtu ambaye hapendi vitu hivyo. Kwa hayo hayana tabu. Ya tatu ni almahabbatu ma'a Allah, unampenda mtu kwa kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Yani kuna unachokipenda kama unavyompenda Allah subhanahu. Hiyo ndio mahaba ya ushirikina. Hayo ndio mahaba ya ushirikina. Na dhabiti yake ni kwamba utajuaje wewe unapenda kwa ajili ya Allah au unapenda ma Allah? Ikiwa hicho unachokipenda kitakupelekea kumuasi Allah, ufahamu wewe unapenda ma Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hicho unachokipenda kiwa hakijakupelekea kumuasi Allah subhanahu, hadhi mahaba tabiia, ni mapenzi ya kawaida kimaumbile, hakuna ubaya katika hilo. Qala wa fi sahihi an nabii sallallahu alaihi wasallam, aliposema wa fi sahih, muallif rahimahullahu ta'ala hajawahi kusema sehemu yoyote, wala wanawachuoni wamefuatilia vitabu vyake, hajawahi kuweka wazi kwamba anaposema fi sahihi anakusudia sahihi gani? Anakusudia sahihi Muslim, anakusudia sahihi al-Bukhari, au anakusudia ile hadithi ni sahihi? Hajasema chochote. Kwa hadha laisa lahu istilahun muayyan. Unafahamu kwamba wanachuoni wanajiwekea istilaha zao, eh? Kama vile al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani amejiwekea istilaha yake katika Bulughul Marami akisema wa akhrajahu al-arba'a, ndio eh? Na katika mukaddima akaeleza kwamba nikisema akhrajahu sab'a nakusudia fulani na fulani na fulani na fulani, hakuna ubaya. Sasa huyu muallif anaposema wa fi sahih, yani hajawahi kusema nakusudia sahihi gani, Bukhari, Muslim, au nakusudia ile hadithi ni sahihi, na wala hajawahi kuashiria katika vitabu vyake, kwa hiyo haijulikani. Kwa atakaposema wa fi sahih, fuatilia sahihi gani wewe utaiona. Lakini hapa hadithi hii katika Sahihi Muslim, hadithi hii katika Sahihi Muslim, annahu qala man qala la ilaha illa Allah wa kafara bima yu'badu min duni Allah, atakayesema la ilaha illa Allah na akapinga vyote vinavyoabudiwa kinyume cha Allah, hurima maluhu wa damu, ni haramu kuichukua mali yake na damu yake, wa hisabuhu ala Allah, na hisabu yake iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani yoyote ambaye atakayesema la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, ni haramu kuchukua mali yake kwa batil, yani mali yake haiwi ghanima, hata kama atakuwa ni munafiki. Ni haramu damu yake, maana huyo hauliwi wala hapigwi vita ila katika kisas, ndio ila katika mambo ya kisas. Kwa atakuwa mtu amehifadhi mali yake na damu yake na heshima yake kwa kusema kwake tu la ilaha illa Allah. Ikiwa ni mkweli, ikiwa ni muongo, fahisabuhu ala Allah, ndio eh? Kwa sababu Uislamu yuamilu nasa bidhahir. Ndio maana tunawatahadharisha watu sana na maneno ya Kiswahili, fulani mnafiki sana, ijapokuwa Waswahili tunaelewana sije, tukisema mnafiki tunakusudia mtu muongo, si muongo muongo anakuwa mimi wasipendi unafiki bwana, yani hapendi nini? Uongo anakuwa haya, basi ndio hivyo. Lakini kama shehe kusimama msikitini kusema fulani mnafiki tu ni jambo lisilofaa, ni jambo lisilofaa kabisa kabisa, hauwezi kujua. Usije ukaniambia sasa shekhe, ile hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayatul munafiqi thalathatun idha wa'ada akhlafa. La, unafiki yule anakusudia unafiki wa kiamali, sio kiitikadi, unafiki wa kimatendo. Yani yale ni matendo ya kinafiki, akisema anasema uongo, akitoa ahadi anakwenda kinyume, akipewa, ni matendo ya kinafiki. Kwa lugha iliyokuwa sahihi ya kisomi ni kusema ndani yake kuna unafiki wa kimatendo, lakini kusema fulani ni mnafiki tu, Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja yeye alikuwa anawajua, lam yufsih bidhalik, kwa sababu masala ya moyoni anabakia nayo Allah subhanahu wa ta'ala, ni ngumu sana kuyafahamu, ni ngumu sana kuyafahamu. Kwa hiyo sio sahihi kabisa kumwambia mtu kwamba ni mnafiki. Kwa man qala la ilaha illa Allah hurima maluhu wa damu, mali yake na damu yake itakuwa ni haram, wa hisabuhu ala Allah, ikiwa mkweli, ikiwa muongo, Allah ndio yaalamu as-sarair, yeye ndo anayejua mambo ya siri. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu sallam ala nabiyina Muhammad wa alihi ajma'in.